Leo Julai 12, 2023, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Bi Zainab Shomali ametembelea na kujionea ujenzi wa mradi wa shule ya sekondari Dinyecha wenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 unaotekelezwa katika halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara. Bi Zainab amezunguka na kujionea hali ya ujenzi huo unaoendelea huku akiongozana na viongozi mbalimbali wa serikali na Chama cha Mapinduzi CCM, akiwemo mbunge wa jimbo hilo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota. Faida Online TV tumekuandalia taarifa hiyo. Mimi naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Niwashukuru wananchi wa kata hii kwa kweli kwa mapokezi. Mimi nilishtuka nilivyoona kule nikasema leo kweli. Lakini napongeza sana. Nichukue fursa hii pia kwa niaba yangu, lakini kwa niaba ya mwenyekiti wangu pia na niaba ya jumuiya yetu ya kina mama taifa, kwamba kushukuru kwa ziara hii ambayo sisi tumekuja. Na kwa kweli ziara yetu hii tumefanya kwa makusudi, kwa malengo. Katika miongoni mwa malengo ni haya ambayo tunayafanya hapa: kukagua majengo, kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi jinsi gani inatekelezwa katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu wa habari, mimi kwa kweli nimeridhika sana. Nimeridhika, na kilichonifanya niridhike kwanza kwamba kuambiwa kwamba hapa tunatumia force account. Hii inatuwezesha kwamba pesa inayotoka yote inabaki katika maeneo ya hapa hapa na kuweza ku speed up nini harakati za kiuchumi katika maeneo husika. Na hilo ndio lengo, kwa sababu unaweza serikali atoa pesa, naitwa mkandarasi pengine bilioni 10, lakini bado unawakuta wananchi wa pale wenyewe bado wanadhalilika kwamba hawana uchumi wa kutosha. Lakini pia tushukuru na kuipongeza serikali kwa wazo hili kwamba miradi hii itekelezwe kwa kutumia force account. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini pia nawapongeza na wasimamizi, mwalimu mkuu pamoja na kamati yake, kwa sababu kwa kweli majengo yanaonekana, majengo yako imara. Na nimeona imara kwa sababu kuna liangalie tofali limelazwa lile, halikusimamishwa. Kwa sababu kuna baadhi ya majengo mengine unakuta kwamba yanaripuliwa ripuliwa, unakuta tofali limesimamishwa, lakini hili tofali limelazwa, kwa maana hili jengo liko katika umadhubuti wake na pesa ya serikali hapa haikupotea. Jengo hili litatumika miaka na miaka. Kwa kuwa mimi ni mdau wa maendeleo pia, na ipongeza serikali yangu, lakini zaidi nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maendeleo haya ambayo anapeleka katika maeneo mbalimbali.
Aidha, makamu mwenyekiti UWT amewataka wanawake wa Nanyamba mkoani Mtwara kupinga ukatili wa kijinsia.
Nataka kuzungumzia suala la udhalilishaji wa kijinsia jamani. Pamoja na yote tuliokuwa nayo, hili suala kwa kweli limekuwa ni janga la taifa. Janga la taifa. Kwa sababu kila tukijitahidi kupigana nalo, lakini kwa kweli bado hali sio nzuri. Kina mama oye! Kina mama mpo? Tujitahidi kwanza kuwa na malezi ya kuweka karibu watoto wetu. Tupunguze ukali katika majumba yetu. Tutakapokuwa na watoto wetu karibu, watoto wakawa wakatuhisi kama sisi mama zao ni marafiki, lolote ambalo limemfika nje ataweza kukwambia. Lakini mama unapokuwa mkali, mtoto atakifikwa na janga huko nje anajishauri, nitaanzaje kumwambia mamangu?
Kwa upande wake, Mheshimiwa mbunge Abdallah Dadi Chikota amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapatia shilingi bilioni 84 kwa ajili ya mradi wa Makonde.
Kuna mradi mkubwa wa Makonde ambao ulianzishwa kabla ya ukoloni, wakati wa ukoloni. Awamu zingine sio kwamba hakufanya kitu, walifanya kitu marekebisho.
Lakini uamuzi wa Mama Samia wa kuleta bilioni 84 amekuja kumaliza ugomvi wa maji kwa mkoa wa Mtwara. Ameleta bilioni 84 ambazo zitapeleka maji Newala, zitapeleka maji Tandahimba na zitapeleka maji kwenye kata zetu 10, kwenye kata 17. Kwa kwangu mimi huku mradi wa Makonde unatatua shida karibu 55% ya eneo langu. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Kutoka katika jimbo la Nanyamba mkoani Mtwara, sina la ziada. Naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.